Kila mwalimu ana namna yake anavyoona mpira wa miguu unapaswa kuchezwa, sio? So kwa mujibu wake yeye Robertinho, sawa, anaona Kibu Denis ni better player kulikoni Moses PHIRI.
Ni bora kuliko Moses.
Tunasema fine, sawa, lakini kwa hiki ambacho sisi tunakisema na mtazamo wa mashabiki, kwa sababu unajua kibaya zaidi ni kwamba Moses PHIRI sio mchezaji mpya. Yaani watu wanasema kwa sababu quality ya PHIRI kila mtu anaifahamu. Amefanya makubwa ligi ya Zambia na amekuja kwenye mpira wa Tanzania ndani ya muda mfupi kafanya vitu vikubwa.
Yes.
So mchezaji mpya. Unajua ingekuwa kwa mfano ni mchezaji mpya wakati wangeanza lakini huyu labda vitu kafanya huko Kameruni, huko hatuna uhakika kama anaweza akarudia. No, amefanya Zambia na amekuja kwenye ligi ya Tanzania ameperform.
Ameendeleza.
Umeelewa? So mwalimu ameamua kwenda na Kibu Denis. Kwangu ninachokiona sasa ni up to kwa Kibu Denis. Sawa? Yeye ndo aende akamtetee mwalimu Robertinho, kwa sababu naiona pressure kubwa sana kwa mwalimu kama Kibu Denis atakuwa hadelivi na timu haishindi.
Robertinho. Mzigo utarudi kwa Robertinho.
Pressure kwa mwalimu itakuwa ni kubwa sana kama Kibu anaongoza mstari wa mashambulizi na timu haipati matokeo ya ushindi.
Matokeo.
Kwa sababu imagine tujuzi timu imeshinda, Simba wameshinda 2-0 dhidi ya Power Dynamo. Sawa? Lakini ukiangalia kwenye mtandao matusi ya mashabiki wa Simba yalikuwa ni mengi sana kwa mwalimu. Sawa? Wakiuliza hayo maswali. Sasa imagine iwe siku ambayo Kibu Denis anaongoza mstari wa mashambulizi na Simba kapigwa.
Nini atakwenda kujibu? Nini ataielezea vipi?
Umeelewa? So pressure ya mwalimu naiona itakuwa ni kubwa sana. So hii ya is up to sasa kwa Kibu Denis kwamba mwalimu amesema naye, wewe ndo unaona unaweza kwenda kunipambania matokeo ambayo mimi nataka, naona wewe ndo unaweza kwenda kunipatia.
Kumpambania.